Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo. Niko hapa Salome Naftari kama kawaida, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Kubwa zaidi tuko na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Huyu ni Uchebe Yanga. Kubwa zaidi kuna mengi yamejitokeza leo mara baada ya uzinduzi wa mnyama Simba kuelekea hamasa hizi, kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Al Masry ambao utapigwa tarehe 9. Kubwa kuna mengi yamezungumza ambao kwa Uchebe pia amegusia kidogo, amechukizwa na kile ambacho kimezungumzwa. Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtangaza Wallace Karia kuwa ni mgeni maalum katika huo mchezo, lakini kubwa zaidi wamempa mwaliko mheshimiwa huyu tunamzungumzia Paul Chacha, huyu ni mkuu wa mkoa wa Tabora, kama atakuwa na muda aweze kujumuika pamoja kwenye huo mchezo. Uchebe Yanga, mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa kama kawaida, na kwa sababu mimi na furaha zaidi.
Una furaha zaidi?
Wanasema nyuki hakumbatiwi. Sisi tumeenda kumkumbatia, tumempiga busu na tumeondoka na asali.
Aliongea sana lakini baadaye mkampiga.
Mwisho wa siku tumerudi. Umenielewa? Baada ya kumkumbatia nyuki tumechukua asali na bila makovu yeyote.
Mmerudi salama.
Umenielewa? Salama. Vizuri kabisa. Alafu sio nisemaje? Unajua raha ya kuwa Yanga kuna vitu vingi sana katika maisha. Jifunze, yani ukitafuta fedha ukafanikiwa, furaha namba moja. Furaha ya pili kwenye mpira ni kuwa Yanga.
Furaha ya pili kwenye mpira kivipi yani?
Ni kuwa Yanga. Kwa sababu ndio klabu pekee ambayo ina all facilities ambazo zinaweza zikakufanya kama mdau wa mpira ukaenjoy.
Uchebe, tutoke hapo tuende kwenye moja kwa moja ili sakata ambayo linaendelea. Tumekudokeza kidogo ukaonekana kuchukizwa na ambacho amekifanya Simba kuweza kutoa kumfanya mgeni maalum Wallace Karia. Kwa nini umechukizwa na hili swala?
Unajua kama mimi Uchebe Yanga, kuna wakati wao wananiona kama mweu, umenielewa? Ila lazima tuelezane ukweli, na wengi wananichukia kwa sababu ya ukweli nilionao. Unajua Simba huwa nawafananisha na watoto wa 2009.
Unafananisha?
Na watoto wa 2009.
Kwa nini?
Yaani bado hawajabariki mpira. Bado ni wachanga katika mpira. Hawajui wanachokifanya. Leo hii Mtanzania gani ambaye hajui sababu ya kuahirishwa dabi tarehe 8? Nani ambaye hajui? Nani ambaye hajui?
Huenda kuna wengine hawajui Uchebe.
Sasa kama leo hii dabi imeahirishwa kwa sababu ya kuwa na uongozi mbovu kutoka bodi ya ligi, TFF, na tunalalamikia. Leo hii hao hao tunaowalalamikia unaenda kumweka kuwa mgeni rasmi,
Mgeni maalum.
mgeni maalum. Hivi how comes? Unatujengea kitu gani sisi watu ambao tumeumizwa na ule mchezo? Watanzania watakuonaje? Na hata yeye kama endapo atakubali ule mwaliko, maana atakuwa amedhihirisha yeye na Simba ni kitu kimoja.
Kama
Yeye atakubali ule mwaliko kwa mgeni maalum kwenye ule mchezo, atakuwa amedhihirisha yeye na Simba ni kitu hiki kimoja.
maalum kimoja.
Hapo watatufanya sisi Yanga tusiingie kwenye maridhiano yoyote zaidi ya kwenda kudai haki yetu kwenye suluhisho la michezo CAS.
Akisema anaenda kama tunasema kwamba ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuisapoti timu ambayo ndio sasa hivi inashiriki michuano ya kimataifa, itakuwa sio sababu ya msingi,
Angeenda kwa hiari yake,
sio kwa kupewa mwaliko.
sio kwa kupewa mwaliko. In no doubt. Hakuna mtu ambaye angeweza kuzungumza. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja, nisiwafiche, lazima Watanzania wajue. Sisi Yanga tuna mgogoro na viongozi wa bodi ya ligi, tuna mgogoro tayari na TFF, tuna mgogoro na yule kiongozi wa mkoa pale Tabora. Leo hii wanasimama kuwatangaza, wanadhani tunafanya bato kama kukomoana. Hebu wajaribu kuangalia, Yanga ametoka kwenye makundi klabu bingwa Champion ligi. Umenielewa? Wao wamebaki shirikisho. Yanga sipo huko. Unabato naye nani?
Kwa hiki kinachotokea ni kama wanafanya bato na nyie.
Simba ndio maana narudia tena.
Kwamba adui yenu wanamfanya kama rafiki yao.
Nataka niwaambie. Ndio maana nimekwambia Simba hana utofauti na vitoto vilivyozaliwa 2009.
Vina tabia gani hivyo vitoto?
Ndio hivi vinyodo nyodo maringo vya Simba kwa havitumii akili. Umenielewa? Kinasema mimi sili wali maharage.
Nataka chips.
Nataka chips, sio nataka burger, sio nataka nini. Umenielewa? Kikirudi nyumbani kwake ugali maharage.
Kitoto cha 2009 hiki.
Kitoto cha 2009. Ndio maana nawaambia Simba na wafananisha na vitoto vya 2009 havijakomaa kwenye mpira. Yaani kabisa havijawa matured. Ndio maana leo nimekaa na wasikiliza na angalia hivi nikajiuliza, kuna viongozi wa mpira? Kuna watu wapo wanaotaka kufanya soka hili liende mbali? Unapotengeneza ushawishi kwa watu, angalia ushawishi wa kitu unachokitumia. Ndio maana huwa nawaambia watazame viongozi wa Yanga wanavyokuwa creative na jambo. Wanapohitaji jambo lao liende, wanaumiza kichwa, wanaumiza sana akili. Jambo hili tulifanye kwa mfumo gani? Litaleta mvuto kiasi gani? Wanajadili kwanza. Sasa wao wamekuwa kama timu yao,
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wamekosa ubunifu hadi kuamua kufanya hiki ambacho wamekifanya?
hawana ubunifu.
Simba
Hawana ubunifu. Narudia tena, hawana ubunifu.
ubunifu.
Kitoto cha 2009 kina ubunifu gani? Hakijakomaa, hakijui kinakoelekea,
Hakijui kinataka nini.
hakielewi. Sasa ndio maana nawaambieni, ni mchanga, anaenda kimwemko, anakosa hadi ubunifu. Yeye anadhani kumweka rais wa TFF ni ubunifu, kumweka mkuu wa mkoa wa Tabora ni ubunifu. Ule tunaita ni ulimbukeni. Tena ulimbukeni mama, ulimbukeni mama. Huwezi ukaleta. Mimi nilitegemea kama walivyotangaza kwamba tunaenda kuitangaza sio sheri gani ya mafuta, kuna kampuni ya sheri waliingia nayo, umenielewa?
Walishaitambulisha.
Nilijua sasa hivi wanaenda kuzindua hii hamasa, wanatambulisha kitu ambacho kitafanya mashabiki wao waende pale Benjamin Mkapa. Ila cha ajabu ni nani mjinga eti atasimama kwenda kumwona rais wa TFF? Nani mjinga atasimama kwenda kumwona mkuu wa mkoa? Vivutio vile. Slogan inavutia? Hamna maana. Wameshapigwa mbili kule.
Wanasema hii tunavuka.
Ngoja, wameshapigwa chuma mbili kule. Anarudi hapa, inatakiwa simame waambie mashabiki wake, bwana, tulipigwa 1 2 3, tunajihakikisha tunajipanga katika 1 2 3. Mkakati wetu wa kwenda kucheza nusu fainali ni huu hapa. Unakosa sera, unakuja nazo eti tutamwalika Wallace Karia, tutamwalika Paul Chacha. For what? For what? Unamtisha nani?
Amesema anamwalika Paul Chacha aje ajifunze. Anaona kama Tabora United inaelekea kuja kushiriki michuano ya kimataifa.
Ana akili mbovu. Ndio maana mimi nawaambiaga, ukimchukua yule msemaji wa huyu Makolo, ukimchukua na mchezaji na yule msemaji wapi Tabora, ukiwaweka unajua kabisa ni chupa na mfuniko. Ni chupa na nini?
Na mfuniko.
Na mfuniko.
Kwa nini?
Umenielewa? Ngoja muone huyu alivyokosa sera za kushawishi mashabiki wake waende uwanjani. Muangalie yule msemaji wa Tabora anavyokosa sera, hata msimamo wa timu yake haujui,
Haelewi.
haelewi. Muulize huyu. Mimi nimemsikiliza kwa kipande kidogo cha kwamba ile eti kapteni wetu hakwenda kushinikiza referee aende kwenye viala kwa sababu angeweza kupewa kadi nyekundu. Are you okay?
Hiyo umeona haijakaa sawa.
Are you okay?
Sawa. Unajua mpira wewe? Unajua mpira? Au wanadhani wanacheza na Namungo hapa? Wanajua wanacheza na Namungo? Ila ni michuano ya kuwa serious, ya damu na jasho. Lolote inatakiwa ujisacrifice. Ni sana mchezaji, tunasema kuna wakati inatakiwa ajitoe kwa ajili ya timu. Yeye naweza kapewa kadi nyekundu ikasaidia timu.
Lakini ikasaidia timu.
Nataka nikupe mfano mdogo. Kuna kipindi kuna mchezaji ilikuwa inapigwa faulo, akaenda kuidaka na ikazalishwa penalty. Yeye alitolewa nje kwa kadi nyekundu. Lakini mchezaji nani, golikipa ulivyopigwa ule mchezo ule mpira akaudaka.
Ilikuwa na Yanga hiyo.
Umenielewa?
Naikumbuka.
Akaidaka.
Akaidaka.
Na akaipeleka timu yake hatua inayofuata. Uoni mwisho wa siku ule mchezo ulivyoisha, akaenda kupigiwa makofi aliyecheza kwa mkono. Sasa leo hii umepata eneo 18 penalty.
Na ilikuwa ni clear penalty ile, yes.
Umenielewa? Umeacha kushinikiza kwamba bwana kadai. Bwana wao ile goli la pili wanapata. Maamuzi ya kwanza sio goli. Kapteni wao akamwambia nenda kaangalie kwenye viala.
Akaenda kudai.
Nenda kaangalie kwenye nini?
VAR.
Kwa nini imewekwa viala? Kwa sababu ya kunganua matukio yenye utata. Huyo hujalizika, mshinikize huyo aende. Unadai haki yako. Leo unasema eti captain angeenda angepewa. Hivi kuna wachezaji, yupo mchezaji mmoja tu. Yupo mchezaji mmoja tu.
Wako
Haya akiumwa, akipata injury.
kwenda ni tegemezi.
Ndio maana nakuuliza, akiwa ameumwa, maka timu haiendi uwanjani.
Wanatumia mwingine.
Ndio yale ya tarehe 8. Ndio yale Shemalon, Pilipili Kamara wanaumwa, hatuleti timu.
Ya tarehe 8. Lakini huyo Shemaloni amekosekana, lakini imepigwa 2.
Zimepigwa ngapi? Umenielewa? Ndio yale. Mimi ndio maana nasema Simba alitunyima tu utamu tarehe 8.
Aliwanyima?
Utamu tarehe 8.
Kwa hiyo alijua akija atakutana nao
Ilitakiwa tumalizane nao. Yaani kule angekuwa anaenda bila malalamiko. Sasa amekwepa tarehe 8, anaenda ugenini kugawa utamu kirahisi. Kirahisi. Tena wale jamaa hawajatumia nguvu.
kirahisi.
Aisee, inakera sana.
Kwa hiyo Uchebe, unataka kusema kwamba kwa namna ambavyo uliwatazama Simba kwenye ile mechi na Al Masry, unaona hawatatoboa huku nyumbani?
Wewe sikiliza, labda watakachoweza kutoboa wao ni pua na masikio. Umenielewa?
Watatoboa?
Pua na masikio. Ila swala la kutoboa kuvuna alama tatu kwa Al Masry, wathubutu. Niko hapa.
Kwa hiyo hii tunavuka inaishia hapa hapa.
Wewe. Ndio maana nimekwambia wameshajua kumgonga yule Mwarabu goli 3 ni mtihani mzito. Anayeweza kupindua meza ni Yanga tu. Na tulifanya hivyo dhidi ya Belouizdad. Yeye niambie, kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa, nani amempiga goli 3 Mwarabu? Au timu yoyote aliyocheza naye, nani amempiga goli 3?
Kwa hiyo hilo haliwezekani.
Niambieni hapa nitoe milioni. Nani amempiga goli 3?
Hayupo.
Hayupo. Haya, leo anawezaje kumpiga Al Masry goli 3? Ameenda kule hata goli moja anashindwa. Kudai penalty anashindwa. Unategemea apindue meza hapa? Hata mimi Uchebe Yanga nitakuwa upande wa Misri. Wameshanikwaza. Hamna uzalendo hapa. Mimi ninamlalamikia kiongozi wa TFF kwamba unafanya makosa. Bodi ya ligi unafanya makosa. Unatuharibia soka. Mnatuambia eti tunatumia busara. Busara haribu maamuzi. Ndio haya. Dabi kutoka tarehe 8 huu mwezi wa 4. Inasubiri nini?
Na Uchebe umesema kwamba kwa sababu hii ambayo imefanyika, kama Wallace Karia atakubali huo wito na maalum na kwenda pale, itawafanya nyie msikubali tena kufanya mazungumzo ya aina yoyote.
Kabisa. Kabisa.
Asipoenda
Asipoenda tunamweza kumuona akili yake imeanza kupefuka.
na mtakuwa tayari kwa mazungumzo.
Nafikiri hilo sasa kwa sababu lipo kwenye ngazi nyingine tunaweza tukasubiri mazungumzo, kwa sababu anakuwa anaonyesha ni kiasi gani ni mtu wa mpira. Lakini akikubali huu mwaliko, Akikubali amegonga muhuri wa moto. Yeye na Simba ni kitu hiki.
Kimoja.
Na kila mtu anajua Tanzania timu yake ya kwanza anayoipenda ni Coastal Union, ni mlezi. Timu yake hapa ligi kuu ni nani? Coastal Union, na ni mlezi. Timu ya pili ambayo ana mapenzi nayo ni Simba.
Hajawahi kusema lakini.
Hajawahi sema kivipi? Jambo liko wazi. Mlezi wa Coastal Union ni Wallace Karia, ambaye timu anayoipenda Tanzania Simba.
Alishawahi kusema kwamba anaipenda Simba.
Vizuri. Ngoja nikukumbushe. Sisi tunaanza michuano hii, alisema Simba akiwa anacheza tutavaa jezi za Simba, Yanga akiwa anacheza tutavaa jezi ya Simba.
Kuna kupitia Uchebe. Hiyo sentensi mnaitumia sana.
Kuna kupitiwa nini? Kuna kupitiwa nini? Unapokuwa kiongozi mkubwa siku zote inatakiwa utulize sana akili. Ufanani na Uchebe. Mimi naweza nikaongea jambo lolote kwa wakati wowote, ila yeye kabla hajaongea inatakiwa angalie impact yake kwa jamii inaenda kuwa vipi. Kabla hujafanya maamuzi,
Maamuzi.
inatakiwa angalie kwanza impact yake inakuwaje, watu watanitazamaje. Ndio maana nasema ligi yetu imekosa viongozi wa mpira. Laiti kama Yanga ingekuwa inaongoza mpira huu, Tanzania ingekuwa mbali sana.
Kama Yanga.
Viongozi wa Yanga wangekuwa wanaongoza mpira wetu wa Tanzania, taifa letu lingekuwa mbali sana kimpira.
Lakini mliambiwa pia viongozi wenu wajichunguze, mwachunguze viongozi wenu wako sahihi. Inaonekana pia kuna changamoto wako nazo.
Sikiliza, yale yalikuwa ni maneno ya kututisha. Yale yalikuwa maneno ya kututisha, na sisi hatutishiki.
Ya kuwatisha.
Nani asiyejua ubora wa viongozi wa Yanga? Kwa hiyo nikuambie, Engineer Hersi toka amechukua klabu ya Yanga ametupeleka kucheza fainali ya shirikisho, ametupeleka robo fainali klabu bingwa, ametupeleka makundi klabu bingwa. Haijatosha, ametupatia vikombe vitatu,
Vya ligi kuu.
vikombe vitatu NBC mfululizo.
Mfululizo.
Ametupatia vikombe vitatu CRDB Federation. Mnataka tumzungumze katika lipi? Tumlaumu katika lipi? Na hii amejidhihirisha katika lipi? Katika mambo yake ya usajili. Amesajili wachezaji bora na alishajipambanua. Mimi kumsajili mchezaji si shida. Shida hajaonyesha kiwango. Asipoonyesha kiwango na muondoa. No matter how, kulipa gharama. Klabu yoyote inayoogopa hasara haiko tayari kupigania haki ya mashabiki wake na wanachama. Huyo ndo kiongozi tunayemhitaji. Umenielewa? Sio anakuja mchezaji tunamlea kama yai, tunaanza kumnyenyekea. Mchezaji wa kupigwa magoti, mchezaji ni mkubwa kuliko klabu. How comes? Walikuwepo kina Morrison, kina Ntibazonkiza, waliondolewa.
Yes. Kabisa.
Waliondolewa. Wapo hao Bangala nani wameondolewa, wakina Shabani Juma wameondolewa hawa nani huyo tulia mtoa Simba madunduka huku.
Kina Bangala.
Sasa hivi huyu mwingine tumemleta majuzi kati alikuwa anaonekana bora.
Don't Bazonki. Ambaye mlimtambulisha mmemvika nini?
Yes, wakasema tumemvisha kinyago kwa sababu alitoka timu ya vinyago.
Kinyago.
Umenielewa? Ndio maana sisi tukamvisha nini?
Kinyago.
Kinyago. Tulivyomleta huku ameonyesha nini? Pending. Hela kwetu si tatizo. Tatizo tuonyeshe uwezo wa mguu. Sio tunaelewana?